Ni kongamano la walimu wa shule za msingi na sekondari katika kata ya Kanazi, wilaya ya Ngara, mkoani Kagera. Kongamano hili limefanyika Aprili 24 mwaka huu katika ukumbi wa Chuo cha Maendeleo ya Wananchi Lemela chini ya maandalizi ya afisa elimu kata wa Kanazi Mwalimu Theonesti Tadeo. Kongamano hili limefadhiliwa kwa asilimia 100 na mbunge wa jimbo la Ngara Ndaisaba George Ruhoro, na Simamia TV hapa inazungumza na Bwana Matias Mugata ambaye ni mratibu wa kamati ya ushauri na maendeleo ya jimbo la Ngara.
Kimsingi Mheshimiwa mbunge alifurahi sana baada ya kupokea mwaliko kutoka kwa afisa elimu kata ili aweze kuwa mgeni rasmi kufungua kongamano hilo. Kwa hiyo nimefika hapa kwa ajili ya kumwakilisha Mheshimiwa mbunge wa jimbo letu la Ngara, na kimsingi anawasalimia sana wana kongamano na anawapenda sana. Lakini vile vile afisa elimu kata alileta bajeti ya kugharimia kongamano hili na Mheshimiwa mbunge amegharimia kongamano hili kwa asilimia. Labda tu kabla sija jibu kile ambacho afisa elimu kata ameeleza kwenye taarifa yake ambayo ameitoa hapa, ni kwamba nitaka nizungumzie performance ya Mheshimiwa mbunge hadi sasa amefanya mambo gani. Mheshimiwa mbunge, kama mtakumbuka, katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aliwatetea walimu kwamba walimu wana mishahara midogo, walimu hawajapanda madaraja, walimu hawajalipwa fedha za uhamisho, wana malimbikizo mengi. Lakini vile vile aliongelea vyombo viwili kwamba walimu wana chama cha walimu ambacho kinaitwa CWT, lakini wakati huo TAMISEMI ilikuwa na mchakato wa kuanzisha chombo kingine cha bodi ya walimu, ambao kimsingi wakati anachangia bungeni aliongelea kwamba vyombo hivi viwili ni kama vyote vina kazi moja, ambapo aliweza kushawishi serikali kwamba chombo hiki cha ambao kinaanzishwa kama bodi walimu hawakifurahii. Na chama cha walimu Tanzania kimeleta barua rasmi ya kumpongeza Mheshimiwa mbunge kwa kazi ambayo anaendelea kuzifanya. Lakini pia kutapunguka kwamba Mheshimiwa mbunge aliomba miche ya kahawa ili uweze kuboresha na kuinua kipato cha mwananchi wa Ngara ni pamoja na kupanda kahawa ili aweze kuongeza mapato ya mtu mmoja mmoja. Na hiyo miche ya kahawa imeshaanza kugawiwa kwa wananchi karibia kata zote miche 300,000 ambao bado idara ya kilimo inaendelea kuleta hiyo miche. Lakini pia ana juhudi za kuanzisha kilimo cha michikichi. Lakini mtakumbuka kwamba Mheshimiwa mbunge aliongelea swala la elimu ya juu ya chuo kikuu. Serikali iweze kuongeza fedha kwa ajili ya bodi ya mikopo, ambapo kwa sasa serikali inatoa fedha karibia bilioni 300, na serikali ikaahidi kwamba katika bajeti ya mwaka huu itaongeza fedha kutoka bilioni 300 hadi bilioni 400. Hiyo yote ni kutetea vijana ambao wamefaulu kwenda chuo kikuu lakini hawana uwezo, ili serikali iweze kuwakopesha. Mambo mengi ambayo Mheshimiwa mbunge amejaribu kuyafanya na kuyatetea.
Asante mratibu, na hongera pia kwa Mheshimiwa mbunge Ndaisaba George Ruhoro. Nasi Simamia TV tunapongeza jitihada zake katika uwakilishi.
Niwaombe tu ushirikiano chombo hiki cha Simamia TV kuweza kutoa taarifa ili wananchi waweze kuhabarishwa na kupata taarifa za maendeleo ili watu waweze kuona ndani na nje ya nchi.
Kongamano hili limefanyika Aprili 24 mwaka huu katika ukumbi wa Chuo cha Maendeleo ya Wananchi Lemela chini ya maandalizi ya afisa elimu kata wa Kanazi Mwalimu Theonesti Tadeo.
Lengo kubwa ambalo limetufanya tukutane katika hili kongamano ni moja, kwanza kuwafanya walimu wa pande zote mbili kati ya elimu ya msingi na sekondari kwa kata yetu waweze kufahamiana, kwa sababu shule zetu hizi ziko mbalimbali. Unakuta shule moja iko zaidi ya kilomita 3, 4, 10. Sasa inakuwa ni vigumu walimu hawa kuweza kufahamiana. Kwa hiyo ni jambo moja. Lakini jambo la pili, siku hii ya leo tumekutana kwa ajili ya kukumbushana, kukutana na wataalamu wa udhibiti ubora kutoka wilaya ya udhibiti ubora wilaya ambao wamekuja hapa kwa lengo kubwa la kufanya kukumbushana katika baadhi ya vipengele Ambavyo tunavitimiza katika swala zima la kufundisha darasani. Kwa mfano, ni dhahiri kwamba saizi mtaala umebadilika, ule wa zamani, mtaala wa zamani umebadilika. Saizi tunatekeleza mtaala mpya mpaka kuanzia darasa la kwanza mpaka darasa la saba. Kwa hiyo tukaona ni vema walimu hawa waweze kukutana ili kukumbushana katika baadhi ya vipengele katika maandalio ya somo, maazimio ya somo, ili kila mtu akae akijua ni nini kifanyike wakati anatekeleza majukumu yake.
Bi Priska Arnold ni mdhibiti ubora wa elimu kutoka idara ya elimu wilaya ya Ngara.
Tumealikwa na afisa elimu kata wa kata hii ya Kanazi kwa ajili ya kuja kuwawezesha walimu katika nyanja mbalimbali. Lakini yeye ameomba tuwezeshe walimu, tuwajengee uwezo katika masuala ya maandalio ya masomo, maazimio ya kazi na namna ya kuandaa nukuu za ufundishaji na ujifunzaji. Lakini pia tutawapitisha hata katika fomu ya shule kujitathmini ili waweze kujua namna ambavyo wanaweza kujitathmini kuona shule yao ni nini wanaweza na ni kipi hawawezi na ni nini kifanyike baada ya timu ya udhibiti ubora wa shule wa nje ambao ni sisi kupita kuona ni nini ambacho wanaweza kuboresha katika shule ile.
Baada ya kongamano hilo, Simamia TV imezungumza na diwani ya kata Kanazi Bwana Stini Rugana.
Baada ya kongamano hili, ninachoamini sasa ni kwamba kunaenda kutokea mabadiliko chanya. Kwa mfano, mahusiano kati ya walimu wa sekondari na msingi yamerudi pamoja, kwa sababu kulikuwa na utengano kidogo. Sekondari kama kujiona mbele kidogo na primary kuwa chini kidogo, lakini kwa sababu tumewakutanisha pamoja na wametambuana na kazi yao ni moja, ni ualimu, hiyo tumeweza kuiweka vizuri. Na la pili, natarajia kwamba sasa walimu wameenda kutumia vifaa au mbinu zinazofanana na muundo unaofanana katika maandalio ya masomo na maazimio ya kazi na vifaa vyote vya ujumla. Na kimsingi mimi mwenyewe ni mwalimu, pamoja na kwamba mimi diwani, ni mwalimu mstaafu. Haya mambo mimi mwenyewe nimeona nikiyaona kwamba hata kabla sijastaafu nilikuwa naona baadhi ya walimu walikuwa wanawachanganya.